Ndiyo. Hii ni Nyikani TV na langu jina ni Gordon Kalulunga. Ninakuletea taarifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Bado tuko Burkina Faso chini ya mwamba huyu, Rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore. Baada ya kuona kwamba migogoro ya ardhi, migogoro ya wafugaji pamoja na wakulima inaendelea katika nchi yake, yeye hajalalamika, ameamua kutafuta solution, ameamua kutafuta ufumbuzi. Na sifa kubwa ya kiongozi ni kutafuta ufumbuzi, sio kulalamika ama kukebehi wale wanaotoa maoni. Captain Ibrahim Traore yeye ameamua kujitofautisha na baadhi ya viongozi wa Afrika. Yeye alalamiki, yeye anatatua, anatoa solution, anatoa ufumbuzi wa matatizo ambayo yanakabili wananchi wake. Swala la migogoro ya ardhi, naamini ni mahala pengi katika bara la Afrika kumekuwa na migogoro mizito sana kati ya wafugaji na wakulima. Mfano, jambo ambalo ameona kwamba alifanye Traore, mfano mzuri upo katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Hakuna migogoro ya wafugaji na wakulima kwa sababu walio wengi ni wale wanaofuga ng'ombe zao ama mifugo yao katika maeneo ya makazi yao. Lakini pili, wamepanda nyasi kwa ajili ya mifugo yao. Lakini tukumbuke kwamba katika maeneo mengi ambayo kunatokea migogoro ya wakulima na wafugaji ni maeneo ambayo wafugaji wengi wana mifugo mingi, lakini pili, wakulima wengi pia wana mashamba makubwa ya mazao yao. Sasa nini amefanya Ibrahim Traore huko Burkina Faso? Yeye ameamua kumwamuru waziri wa kilimo wa nchi hiyo kwamba hataki kusikia wala kuona migogoro ya wakulima na wafugaji, na kwamba asimamie jambo moja la kupanda nyasi katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya wafugaji ili wasije kwenda kulisha mifugo katika maeneo ya wakulima. Na ndicho kilichofanyika. Zimepandwa hekari kadhaa za nyasi kwa ajili ya wafugaji wa nchi ya Burkina Faso ili mifugo yao ipate malisho, ili mifugo yao ipate kuwa na utulivu na kuiondoa migogoro ya wakulima na wafugaji. Na ninaamini kwamba jambo hili linawezekana popote pale Afrika, kwamba inaweza kutengwa maeneo ya malisho ambako nyasi zinapandwa badala ya kutegemea mvua tu, kwamba Mungu akishusha mvua basi ndio mifugo ipate kula. Mungu asiposhusha mvua basi wafugaji wanaanza kuenda kutafuta malisho pamoja na maji, jambo ambalo Ibrahim Traore wa Burkina Faso ameamua kulikomesha kwa namna hiyo. Lakini pia nadhani ipo haja pia katika nchi za Afrika, pia Tanzania, kuona namna gani ambavyo tunaweza kuwa na malisho ya wafugaji, lakini pili si malisho tu, pia kupeleka maeneo kuchimba mabwawa kwa ajili ya kunywa maji mifugo yao hao wafugaji, ili kuondokana na jambo hili la kwenda kugombana wakulima na wafugaji. Kuna maeneo mengi ambayo mito inatiririka ama mifereji imejengwa kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya wakulima tu, kwa ajili ya chakula. Ni jambo zuri, lakini nadhani ipo haja kama serikali pia kuwekeza mifumo mizuri kwa wafugaji, pia kutenga maeneo kutoka kwenye mito kadhaa ambayo inatiririsha maji muda wote, kuchepusha mifereji kwenda kwenye maeneo ya wafugaji, kwa sababu maeneo ya wafugaji mara nyingi ama zinakofugwa ng'ombe ama mifugo kwa ujumla wake ni maeneo ambayo yanafahamika. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja huko Mbarali mkoani Mbeya. Kuna maeneo yanafahamika kabisa kwamba wapo wafugaji na maeneo mengine ni kwa ajili ya wakulima. Basi kwenye maeneo yale ya wakulima kuwe na mifereji kama ambavyo ipo, lakini pia kwa wafugaji ipelekwe mifereji ambayo muda wote maji yatakuwepo, muda wote hakutakuwa na bugudha ama mfugaji kuwaza kwenda kuhamahama. Na sidhani kama lengo la mfugaji ni kwenda kulisha mifugo yake kwenye shamba la mkulima. Nadhani huwa inatokea tu labda anapohamisha mifugo yake huyo mfugaji kwenda eneo ambako kuna malisho, huwa ndipo inatokea jambo hilo la mifugo kwenda kula mazao ya wakulima.
Jambo ambalo tunaweza sasa kama nchi kufanya jambo hilo, kupeleka mifereji ama mabwawa kwenye maeneo ya wafugaji, na pamoja pia baadhi ya maeneo kuyatenga kama serikali kupanda nyasi badala ya kuachia tu wafugaji kwamba labda watapanda wenyewe, kama vile ambavyo inavyofanyika masuala ya upandaji wa miti. Miti inapandwa lakini hakuna anayesimamia. Kuwepo na programu maalum kwa ajili ya kupanda hizo nyasi kwenye maeneo ya wafugaji, ambayo nyasi hizo zitaanza tu hususan kipindi hiki cha mvua. Nyasi hizo zitaota kwa uzuri, na wakati huo wakati nyasi zile zinaendelea kuota, hawa wafugaji wanaendelea kulisha mifugo yao kwenye maeneo ambayo Mungu anaamua kuziotesha nyasi zenyewe bila kuwa na utaratibu huo, kama ambavyo amefanya rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore, kwamba ameamua kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji kwa kupanda nyasi kwenye maeneo ya wafugaji kwa ajili ya mifugo yao, badala ya kutegemea mvua tu kwamba mifugo hiyo itapata nyasi za Mungu, hivyo kupelekea kutokuwa na suluhisho kamili la wafugaji na wakulima. Ndiyo, hili ni swala ambalo nimeona kwamba pia nikujuze kwamba huko Burkina Faso nini kinachoendelea katika utatuzi wa migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo ameifanya Captain Ibrahim Traore kwa kuamuru serikali yake na kuamua serikali yake kupanda nyasi kwa ajili ya wafugaji wa nchi ya Burkina Faso, ili kila mmoja aendelee, mwenye kilimo aendelee kulima kwa amani, na wenye mifugo pia wafuge mifugo yao kwa amani, kwa sababu vitu vyote hivi katika dunia ya sasa tunahitaji. Huyu ndiye Ibrahim Traore, msuluhishi wa matatizo, ambaye yeye sio mlalamishi, yeye anatafuta solution ya tatizo lolote lililopo katika nchi yake, na tumeona mambo mengi ambayo ameyafanya katika nchi yake na anaendelea kuyafanya. Subiri kesho ama baadaye, kuna jambo lingine nitakuletea kuhusiana na Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore wa Burkina Faso, tegemeo ambayo na ni kijana ambaye amekuwa kivutio kikubwa kwa bara la Afrika, kwa viongozi wa Afrika, lakini pia pamoja na baadhi ya wananchi wa Afrika, hususan vijana. Amekuwa kama role model wao katika Afrika kutokana na mambo ambayo anayafanya, lakini si kuyafanya tu, hata ukimruhusu aseme, huwa anasema jambo ambalo ni la uhakika, ambalo mara nyingi huwa inaleta tafakuri katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, kwa sababu yeye anaipenda sana Afrika kuliko wanyonyaji. Karibu.